Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu.
Viwanda, kilimo na afya. Katika kikao cha pamoja kilichofanyika mjini Morogoro na kushirikisha wadau kutoka sekta binafsi na wizara mbalimbali kwa lengo la kujadili namna ya kuyapa uwezo wa kisheria mabaraza ya ujuzi nchini, katibu huyo ameona bado ipo nafasi ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri zaidi. Unaendelea kusikiliza taarifa habari kutoka TBC Taifa. Geita. Watanzania wametakiwa kuendelea kudumisha amani hasa katika kipindi cha kuelekea katika uchaguzi mkuu wiki ijayo ya tarehe 28, ambapo wametakiwa kuwa wavumilivu, wastahimilivu na watumie fursa kusikiliza sera na kufanya uamuzi sahihi wakati wa kupiga kura. Kamati ya amani ya mkoa wa Geita wamesema hayo mjini Geita kwa viongozi wa dini pamoja na kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mkoa wa Geita, ambapo ulinzi umeimarishwa na Watanzania wametakiwa kujitokeza kipindi cha kupiga kura bila hofu yoyote. Viongozi wa dini wa madhehebu yote pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya mkoani Geita wametakiwa kuwasikiliza viongozi, ambapo uvumilivu umesisitizwa katika kipindi hiki. Mwanza. Wizara ya Maliasili na Utalii imesema kutokana na utashi wa Rais Dr. John Magufuli, serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kudhibiti ujangili kwa zaidi ya asilimia 80, hali ambayo imefanya sekta hiyo kuonyesha kila dalili ya kuimarika. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema hayo katika uzinduzi wa bodi ya magavana wa taasisi ya taaluma ya wanyamapori iliyopo Pasiansi jijini Mwanza. Aidha, Waziri Kigwangalla ameitaka bodi hiyo kutekeleza majukumu yake ya kusimamia na kuelekeza kwa kufuata kanuni na taratibu zilizopo ili kuhakikisha inaendeleza kazi nzuri iliyofanywa na serikali katika sekta ya maliasili. Mara. Wakazi wa manispaa ya Musoma waishio katika maeneo ya pembezoni na yenye miinuko wanatarajia kunufaika na mradi mkubwa wa maji, mradi ambao utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 8 katika utekelezaji wake wa awamu ya kwanza. Mradi huo ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Februari mwakani unalenga kuboresha na kuimarisha mtandao wa maji katika manispaa ya Musoma, huku baadhi ya vijiji katika halmashauri za Butiama na Musoma vijijini vikitarajiwa kunufaika. Morogoro. Utafiti uliofanywa na mradi wa utafiti wa sera za kilimo barani Afrika APRA umebaini kuwa uwepo wa huduma ya umeme katika maeneo ya uzalishaji wa mpunga wilayani Kilombero umechangia kukuza kilimo biashara na hivyo kupunguza umasikini. Watafiti hao kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA wamefanya utafiti juu ya mabadiliko ya kilimo katika kuchochea kilimo biashara kwa wakulima wa Mgeta Kilombero mkoani Morogoro na kilimo cha alizeti kwa lengo la kuwakwamua kiuchumi wanawake katika wilaya za Iramba na Mkalama mkoani Singida. Mradi huo wa utafiti wa sera ya kilimo APRA unatekelezwa katika nchi za Msumbiji, Ghana, Nigeria na Tanzania. Unalenga kutafiti mafanikio na changamoto za wakulima ili hatimaye ziwasilishwe kwa watunga sera kwa ajili ya kuzitafutia ufumbuzi. Mwanza. Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha UPDP Twalibu Ibrahim Kandege amesema endapo chama chake kitapata ridhaa ya kuunda serikali, ajenda kuu itakuwa elimu ya ufundi, kupambana na ufisadi na afya bure kwa raia wake. Akihutubia mikutano ya kampeni kwa nyakati tofauti katika viwanja vya Magomeni, Kirumba na Mkuyuni jijini Mwanza, Kandege amempongeza Rais Magufuli kwa utendaji kazi wake katika ujenzi wa miundombinu. Katika kipindi cha lala salama cha kampeni za uchaguzi mkuu, mgombea urais wa chama cha UPDP Twalibu Kandege amesema endapo chama chake kitapata ridhaa ya kuongoza serikali atashughulika na masuala matatu ya msingi ambayo ni matibabu bure, elimu ya ufundi, vita dhidi ya ufisadi. Na hatimaye Arusha. Wananchi wilayani Karatu mkoani Arusha wamesema wana shauku kubwa ya kumpokea mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli anayetarajiwa kufika wilayani hapo siku chache zijazo. Wakizungumza na TBC, baadhi ya wananchi hao wamesema wanaamini ujio wa mgombea huyo katika eneo lao kutaleta mafanikio makubwa kwa maendeleo ya eneo la Karatu. Pilika za maandalizi zinaendelea katika mji wa Karatu, huku wananchi wakiwa na shauku kubwa ya kumpokea mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Hii ni TBC Taifa.
Siwana Vumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.